Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo katika upande wa kuedit videos, nataka nikuelekeze unawezaje kuedit kupitia Inshot na ukatumia video ukaiconvert kuwa audio. Yaani kama huenda unataka sauti ambayo ipo katika video lakini uiconvert ije katika mtindo wa audio na ukaadd videos zingine kwa kutumia hiyo sauti. Nadhani utakuwa labda bado haujaelewa. Ngoja tuingie nikupe mfano na jinsi gani unaweza ukaweka hiyo njia. Ingia katika application yako ya Inshot. Baada ya kuingia hapo, nenda sehemu ya video ili kuanza kutengeneza hiyo video yako. Utaweka hiyo background ya video. Baada ya tayari kuwa umeshaitengeneza urefu wa hiyo video yako, sasa unataka kwenda kuadd audio ambayo utaiconvert kutoka katika video. Unatakiwa uingie sehemu ya music hapo. Baada ya kuingia sehemu ya music, njoo katika music, kisha utaona hapa juu kabisa imeandikwa extract audio from video. Hapa ndipo sasa utatoa audio iliyoko katika video ije katika audio ambayo utaitumia wewe katika kutengeneza hiyo video yako. Kwa utabonyeza sehemu hiyo hapo. Baada ya kubonyeza hapo, automatically utapelekwa katika media yako. Sasa utafuta hiyo video ambayo unataka utumie sauti yake ije kwenye mtindo wa audio. Utatafuta video hapa, unachukua video sasa, utabonyeza video ambayo unaitaka, labda mfano tuchukue video hii hapa, na utaona hapa chini imetokea hiyo sound. Hii ndio sound ambayo unaweza sasa wewe ukaiedit hapo. Kama unataka kukata kipande fulani cha hiyo audio unayotaka katika hiyo video, utatengeneza hapo. Baada ya kuwa umechagua urefu wa hiyo audio yako, mfano labda ianzie mwanzo, yes, kama hiyo hapo, hapa ime sound. Kwa hiyo utaisize hapo kwa kiwango ambacho unakitaka, kisha utakuja sehemu hapa ya chini ambayo imeandikwa save extracted audio, utabonyeza eneo hili hapa, na automatically utaambiwa hapo uandikie jina, labda mfano utaandikia kuku fight, kisha hilo ndio jina ambalo nataka nilitumie. Na baada ya kuwa umeandikia jina, utakuja sehemu hapa ambayo ina kitiki hapa ambayo imeandikwa extract audio, kwa mbele yake kuna kitiki, utabonyeza hapa na baadaye itakuwa tayari imeshaji create audio ya ile video ambayo ulikuwa unataka kuitengeneza. Kwa hiyo hapo ukiplay utakuwa unaisikia ile audio ikiwa inalia kama hivyo. Hii ni audio ambayo imetoka katika ile video, na hapa sasa unaweza ukaendelea kuedit. Kwa mfano labda unataka kuadd picha nyingine tofauti na ile ambayo ulikuwa unatumia pale, unaweza ukaja katika image zako, utakuja utatafuta image ambayo unaitaka ili uiweke pale. Tuweke hata hii hapa, sio mbaya. Zoom hapa. Sasa ukiplay hapa itakuwa ina slide show ambayo itakuwa inatumia audio ambayo umeitoa katika video, na itakurahisishia wewe kutengeneza slide show yenye kuvutia. Yes, nadhani utakuwa umeelewa kitu hapa. Kama wewe ni mtu ambaye una edit, hii njia pia inaweza ikakusaidia ukachukua sauti kutoka katika video na ukaconvert ikaja katika audio kwa kutumia Inshot. Yes, nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na kila content. Tukutane hapo baadaye kuendelea kupata vitu vingi kama hivi. Endelea kuenjoy.